Kusema kwa watu ambao wanaweka uongo kwa social media ya kwamba kulikuwa na problems hapa, hakuna.
Hakuna.
Tulikuja na department ya livestock hapa, tukaendelea na mradi wetu, askari wakakuja, nikawauliza shida ni nini, wakaniambia niingie hapa na nikaingia peacefully. Hakuja kuwa na makelele, hakuja kuwa na shida yoyote, na mpaka sasa wamekataa kugurumisha gari. Mi nawaomba mwenye aliwatuma atuambie nani aliwatuma, ndio tujue nani ambaye ametumana na ni makosa gani imefanyika hapa. Maana ukiangalia raia wote wako peaceful, kila mtu ako na amani yake. Hata hatukuwa wengi hivi, tulikuwa watu kama 10 peke yake. Hao watu wamekuja kwa sababu wameona gari ya polisi imefika, ndio wakaingia hapa. We wanted to make it very silent na tufanye kazi yetu polepole, lakini askari wamekuja kufuruga. Nataka kusema ya kwamba naona siasa mbaya ni maisha mbaya, na kuna watu bado hawajaamini ya kwamba kuna kiongozi Meru. Kuna wale wanasema ya kwamba pengine ni Mheshimiwa Kirima ametumana, wengine wanasema sijui nani ametumana, hatujui. Lakini kwa sababu maaskari wako hapa na media wako hapa, nataka muulize hao wakubwa wa polisi, nani ambaye amewatuma?
Watakwenda kuga no.
Nani amewatuma kumchukua gavana wa Meru? Ni makosa gani tumefanya?
Hakuna.
Huu ni mradi wa serikali. Kwa hivyo kabla ya media itoke hapa, to be very balanced, tunataka kujua wametumwa na nani na walikuja kwa sababu gani, na walitangulia wakajificha pale. Si wakati tumekuja tumekuta hiyo gari imejificha, lakini hatukujua ya kwamba inatusubiri. Kuingia kupeana ng'ombe ndio tukaona wamekuja haraka haraka, wakaniambia nitoke kwa mkutano ambayo ni tukiwa kwa maombi, tulikuwa tumeanza kuomba. Wakakuja wakakatishia maombi, wakasema niingie kwa hii gari. Tunataka kuuliza nani ambaye ametumana.
Kupeana ng'ombe kuna hiyo process yenye tunatumia. Kuna committee inaketi, hiyo committee iko na representative wa ACC, representative wa ACC wa hapa alikuwa ndani ya hiyo committee na watu wengine saba, na waka identify ni nani na ni nani kwa kila eneo tunapaswa kupea ng'ombe. Serikali iko na huo utaratibu na tumeufuata 100 kwa 100. Tumekuja hapa kwa amani, tumekuja hapa asubuhi, tukakuja kwa ile beneficiary tulikuwa tumepewa na document yetu na tukaleta. Si tulikuwa na nyinyi hapa, kulikuwa na amani. Kabla governor akuje, maaskari wakatumwa, wakakuja wakaenda pale ile primary school iko hapa, Ruiga Primary School, wakasema wameambiwa na wameshurutishwa ya kwamba huu mradi usiendelee na gavana asikubaliwe kuongea hapa na asikubaliwe kupeana ng'ombe. Wakakuja na hii mabunduki yao mingi, wakakuja na hii matiangazi yao mingi kuvuruga mkutano wa gavana. Na gavana kweli akakuja na akaingia kwa mkutano. Kabla aongee, OCS akakuja hapa akasema hii mkutano haiwezi ipaswi kufanya nini? Kuendelea. Si mlikuwa hapo? Si mliona akisema gavana aondoke? Wakakuja wakaambia raia wale walikuwa hapo waondoke na waende. Si mlifukuzwa? Wengine wakatorokea huko kwa mandizi. Gavana akanyimwa nafasi ya kufanya kazi yake. Leo ni Wednesday na ni mchana, siku ya gavana kufanya nini? Kazi. Na yeye alikuwa amekuja kwa mradi ambao umeidhinishwa na kila kitivo cha serikali, county government, executive, cabinet pamoja na county assembly imepitisha ya mradi ufanyike. Tunataka kuuliza sababu sasa, wakati tuliambiwa hatuendelei na mradi, tuliuliza OCS na yuko hapa, tukamuuliza umetumwa na nani? Akasema yeye ametumwa na mtu mwenye hataki kusema, na mpaka saa hii hajatuambia ni nani alikuwa amempatia orders ya kukuja kukamata Gavana Kawira Mwangaza, ya kukuja kumweka yeye wapi ndani, ya kukuja kufanya programu yake ambayo ni programu ya halali ya serikali ndio isifanye nini, isiendelee.
Muite
Tunauliza serikali yetu, tunauliza president wetu William Samoei Ruto, ni nini ile governor amefanya mpaka polisi wanatumika kukuja kusambaratisha mkutano ya serikali? Ni nini hiyo na ni nani huyo?
Mwenye ako na hiyo nguvu ya kukuja hapa kuzuia mkutano ya gavana? Ni kama wanasema gavana hapaswi kuonekana kwa mkutano yoyote, gavana akae nyumbani, gavana asitokee, gavana asitekeleze miradi ya serikali. Hiyo kweli ni ungwana? Hiyo ni kitu tunapaswa kukubali hii Meru?
Hapana.
Gavana akiwa amewekwa hapa saa hii, gavana wa Kenya, gavana mwenye hapa, tuko na 47 governors in Kenya.
Kwani ni
Huko kwingine kwote, mbona ni gavana Kawira peke yake anahangaishwa namna hii?
Ndio tulikuwa tunasema hivyo.
Ni kitu gani hiyo? Sisi tunasema hivi, miradi ya serikali ikubaliwe iendelee. Na huu mradi sio mradi wa nini? Wa Okolea. Wanapaswa wajue huu ni mradi wa serikali. Na ile caution tumepeana pale iko clearly branded, imebrandiwa kabisa ya kwamba huu ni mradi wa Meru County Government of Meru, na imepewa mpaka mwaka ile budget hiyo ilipitishwa ndio huu mradi utekelezwe. So sisi tunashindwa ni nini hiyo na ni nani huyo mwenye anazuia Governor Kawira Mwangaza asiendelee kufanya kazi. Na mnajua kuna maneno inaendelea hapa, maneno ya impeachment, ati atolewe kwa kiti, ati afukuzwe. Na hii maneno mnaona hapa ni moja ya hizo vitu wanatafuta ya kutafutia Governor Kawira nini? Mashinda, ya kutafutia Governor Kawira makosa, ndio wamulimbikizie hizo makosa, ndio waweze kumfanya nini? Kumfukuza. Tunataka Kenya ijue, Kenya wame mama hawezi kubali kuongozwa na mwanamke.
Watakubali waongezwe na mama.
Kuna wanaume wameamua hii Kenya, wanasiasa, ya kwamba kama gavana ni mwanamke hataruhusiwa sababu ni mwanamke. Na unajua saa zingine wanawake tunapaswa kuwatunza ama namna gani?
Tukathomithagia na baria kara kwathana.
So wanaume wamekusanyika, wamesema miradi yake itaendelea, maendeleo hatafanya sababu ya kisiasa. Sisi tunaambia rais na serikali ya Kenya, gavana anafanya kazi yake